Hii ni kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz anaungana na Zuchu tangu pale tulipopata taarifa za kuachana kwao. Of course ni kama wiki mbili zilizopita, imekuwa ni moja kati ya story ambayo imekuwa ikizungumzwa sana huko mtandaoni, napo ni mara tu baada ya Zuchu kuposti kwamba yupo single, mara akaanza kuwa mind wale wote ambao wanamtagi na kumzungumzia kwenye mambo ambayo yeye aliyachukulia kama ya kipuzi ama ya kijinga, lakini baadaye Diamond Platnumz akaja akatujuza eba na katika roho ya upendo kabisa kutoa taarifa kwa umma kwamba kilichobaki kwake yeye na Zuchu kwa sasa ni kama kaka na dada tu na sio wapenzi kama vile ambavyo wengi tulikuwa tukifahamu, wengi tulikuwa tukijua, wengi tulikuwa tukiamini. Basi watu wakasema ala, kama vile ambavyo watu walivyokuwa wanasema kwamba vina muda basi mtaachana, na ndivyo ambavyo imekuwa, licha ya kwamba mpaka sasa hivi sababu kubwa ya kuachana kwao haijulikani, huku wengine wakifikiria kwamba ni Aaliyah kwa sababu ni kipindi kile kile Aaliyah ndo alijitokeza huko kwenye Snapchat akisema kwamba yeye ndiye mke bana wa Diamond Platnumz. Wengine wakafikiria pengine Zuchu amekasirishwa na hilo, ama pengine familia hazijapenda tu hao watu wawe kwenye mahusiano, badala yake waendelee tu na mziki na mambo mengine kama yani bado. Lakini kuna wengine mpaka leo hii wamekuwa wakiamini kwamba wawili hawa sio kwamba waliachana, ila tu walipisha jambo fulani, yani kuna kitu ambacho wanakitengeneza. Yani kuachana Diamond Platnumz na Zuchu ni kipengele, kwa sababu hapo kati pia tumepata kushuhudia mengi, kama mfano Diamond Platnumz alivyoenda Dubai akamnunulia chain bana Zuchu na mambo mengine kama hayo, lakini bado tukamwona Zuchu akiwa karibu na familia ya Diamond Platnumz kwa maana ya kuonyesha upendo. Amekuwa akimposti Esma Platnumz na hata kukomentiana, kujibiana kwenye comment, kwa ni jambo ambalo linadhihirisha kama bado wako karibu karibu bana, ila tu wameamua kuvunga. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba Diamond Platnumz ameungana na Zuchu. Hii nimeisema kwa mara ya kwanza kwa sababu tangu tusikie ama tupate taarifa kuhusiana na kuachana kwao ama penzi lao kuvunjika, kwa kweli hatujawahi kuona kitu kama hiki, na ndio maana nikasema kwamba ni mara ya kwanza, ama ndio vile vinanukia nukia, maana unajua kuna vidalili fulani ukiviona unaona kabisa kwamba hapo bora hata ninawe mikono kwa sababu chakula kinakaribia kuiva ama kinakaribia kuja. Unaona, yani kuna namna fulani hivi, kuna vitu ambavyo ukiviona unajua tu kabisa kwamba hapa jambo sasa hivi linatimia. Kwa hiyo pengine kuna jambo ambalo litakuja kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, kama ni kurudiana, kama nini, kwa sababu kitu ambacho kimenishangaza ni kwenye hii posti ambayo wote wawili wamejikuta wakiposti. Alafu ukiangalia wote ni muda huo huo, yani ni kama walitonyana ama kila mmoja alishika simu ya mwenzake na kusema bwana posti hii, posti hii. Unaona, yani siku zote wale wapendwa nao mioyo yao inakuwa yani kuna muda wewe ishawahi kukutokea, yani upo kwenye mahusiano yale ambayo ni very serious, unajua very strong relationship, alafu ikatokea tu kwamba muda ambao unamwaza mwenzio ndo muda ambao mwenzio anakutumia text. Hivi ishawahi kutokea hiyo? Yes, yani huwa inatokeaga kwamba unajikuta unamwaza mwenzio alafu muda huo mwenzio anakutumia message. Yaani wewe unamwaza tu kwenye fikra zako, sio kwamba umemtext, ila tu yeye automatically kumbe na yeye alikuwa anakuwaza. Kwa hiyo mkawa mnakumbukana ama mmewazana. Huwa inaletaga faraja kweli kweli kwenye moyo. Yaani inaonyesha kwamba kila mmoja anamwaza mwenzie alafu wengine wote tunawazana time hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa Zuchu na Diamond Platnumz pia limetokea jambo hili ama kimetokea kitu hiki. Of course ni katika harakati za kumpongeza Mwana FA ambapo siku ya leo ameweza kuchaguliwa na Mheshimiwa Rais kuwa bana naibu waziri. Ni taarifa ambayo hakika mastaa wengi sana wameifurahia na kusema kwamba ni chaguo sahihi. Hata Diamond Platnumz na Zuchu wamejikuta wakitoa maneno yao yale ya moyoni huku wakipeleka pongezi na kumshukuru Rais Samia kwa kumteua huyu Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, huku akichukua nafasi ya Pauline Filipo Gekul. Kwa hiyo iko hivi jamani, ambaye amehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria, yani ambaye alikuwa ndiye naibu waziri wa utamaduni amehamishiwa kwenye Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa hivi Mwana FA ndo anashikilia hilo gurudumu la unaibu katibu wa unaibu waziri, kumradhi, unaibu Waziri wa utamaduni. Na unavyozungumzia utamaduni ndio humo kuna sanaa na michezo. Kwa hiyo hao watu wote asilimia kubwa waliompongeza akiwemo Zuchu na Diamond wapo kwenye industry. Kwa hiyo wanaona kama Mwana FA anaweza kweli kweli, wakampa pongezi, wakampa shukrani of course Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kumteua huyo ambaye alikuwa mbunge wa Muheza. Unafahamu Mwana FA awali alikuwa ni mbunge wa kule Muheza. Kwa hiyo akatoka huko kwenye ubunge akahamishiwa moja kwa moja kwenye uwaziri wa utamaduni. Ni jambo ambalo limemfurahisha Zuchu, limemfurahisha na Diamond. Kupitia kwenye peji ya Zuchu ameweza kuposti chaguo sahihi, sanaa inaenda kwenye ukuaji stahili. Akamtagi Mwana FA akamwambia hongera mheshimiwa. Kwa hiyo akasema hivyo kwamba hili ni chaguo sahihi, kwamba sanaa sasa hivi inaenda katika sehemu inayostahili. Huku Diamond Platnumz naye akimposti Mwana FA kwa muda huo huo bila kupishana hata sekunde, akaandika moja ya karata turufu ameicheza mama leo. Kwa hiyo hata yeye pia anampongeza mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kumchagua kwamba ni ameicheza moja kati ya karata turufu ambayo ameicheza mama leo ni kumchagua huyu ama kumteua huyu kuwa waziri ama naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu na Diamond Platnumz kupost at the same time ni kitu ambacho kimeashiria kama kuna kitu, yani kuna connection bado kati yao ipo tu, sema ndo hivyo, huenda ni kweli wako tofauti tofauti, lakini unafahamu huwa inatokeaga kwamba yani unaweza ukawa tofauti na mwenzio lakini bado zile nafsi zinatakiana, yani bado zinatakana. Ndio maana mnajikuta mkipita huko ukipita huko unajikuta umemkwepa mwenzio, kumbe mnaenda kukutana huko mbele. Yani kuna namna fulani tu, kuna vitu ambavyo huwa vinakujaga automatically. Sasa ukiachana na Diamond Platnumz na Zuchu kumpongeza Mwana FA na kumshukuru Rais Samia, je, ni wakina nani wengine ambao wamempongeza? Wengine wanasema da, hii sasa ndio nzuri kuliko kwenye michezo ama kwenye hivi, I mean industry za michezo, eti anawekwa waziri ama anawekwa naibu waziri, ni mtu ambaye amespecialize kwenye kilimo. Kwa hiyo watu wamependea kwa sababu unapomzungumzia Mwana FA pia ni mwanamuziki, kwa hiyo anaufahamu muziki kweli kweli, na kama kusimamia shughuli hizo basi atalisimamia kwa sababu anajua, yani anafahamu kuhusu muziki. Yeye alisha kuwa pogo tangu kipindi hiko kwenye muziki. Tumesikia Mwana FA unaoa lini, hivyo ni mtu ambaye anafanya hip hop. Mwana FA ni nyimbo ambazo anaziimba mara nyingi sana. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Kuna huyu hapa alicomment hapa, unaona mwingine alicomment hapa akasema vina muda, ehe, TZ naijua hao miezi miwili mingi, nchi ngumu hii. Kwa hiyo kitendo cha Diamond Platnumz kuunganika hapo na Zuchu kumpongeza Mwana FA kwake, anasema kwamba hivi havina muda, nilijua tu kama inawezekana. Huku wengine wakimtania Diamond Platnumz, huyu Idris Sultani, eti mara baada ya Diamond Platnumz kumpongeza pale ama kufurahishwa na taarifa hiyo, Idris akamwambia bado wewe ilibidi uwe waziri wa utamaduni. Ehe, yani anamwambia kwamba Diamond bado wewe imekuwaje unaachwa alafu anachukuliwa watu wengine. Nandy, Barnaba, Shetta, Rosa Ree, Billnass, Mwasiti, Nikki wa Pili, Lulu Diva, Malkia Karen, Martin Kadinda, Malika Designer, jamani jamani, Jay Melody, Flaviana Matata na wengine wengi, Country Wiz, Nifa, yani mastaa wengi sana wameweza kumpongeza ama wamefurahishwa na taarifa hii. Sasa kitendo cha Diamond Platnumz kuposti ama kuweka hii posti muda sawia, yani muda ule ule, yani hata ukienda kutazama sasa hivi, yani masani yale yale anacheza pale, maana yule muda alioposti ndio mwezi aliposti. Je, waliagana, walikuwa pamoja ama ni nini ambacho wewe unakivutia picha hapo? Hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.